Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Ndugu zangu, tukienda katika ushahidi nambari 12 unaoelezea faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nambari 12, anahu bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba mambo yalivyo kumtaja sana Mwenyezi Mungu, mtu anapata utulivu, nyoyo za waja zinatulia, nyoyo zinatulia. Huwezi kupata utulivu katika sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenye sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hadithi leo hatuitoa, tutatoa aya. Hadithi ziko nyingi, lakini leo tunakwenda katika aya, ushahidi wa kwamba mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na utulivu wa moyo, tofauti na wale wenzetu ambao hawamtaji Mwenyezi Mungu. Hata utawaona misikitini hawatulii. Wao ndo wa mwanzo wa mwisho kuingia msikitini, ndo wa mwanzo kutoka msikitini. Kwa sababu gani? Nyoyo zao hazijatulia, hawana utulivu. Tukienda katika ushahidi wa aya ya kwanza ambaye Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba kumtaja sana Mwenyezi Mungu mtu anapata utulivu, ni aya ambayo ipo katika Suratul Ra'di, aya iliyopo katika Suratul Ra'di aya ya 28. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wale ambao wameamini na nyoyo zao zinatulia kwa kumtaja Mungu. Wale ambao wameamini na nyoyo zao zinatulia kwa kumtaja Mungu. Ala, jueni, fahamuni, tambueni kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza nyoyo. Angalia mtu asemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana utulivu katika maisha yake, nyumbani kwake, kazini kwake, wapi. Yeye ni mtu wa haraka, kila jambo lake anataka liwe la haraka haraka tu, hana utulivu, hana umakini. Lakini anayemtaja Mwenyezi Mungu ana utulivu. Na hata ukiangalia watu wanaosababisha mavurugu mengi katika sehemu zozote, kwa upande wetu sisi Waislamu, utawakuta ni wale ambao hawana jalsa za kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, hawana vikao. Wao ni watu wa fujo fujo tu, wahamasishaji fujo, wahamasishaji vurugu, watu wa jazba, watu wa munkari. Aya nyingine ambayo inatuelezea kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida pia nyingine, ambaye mtu anapata neema, anapata fadhila, alafu anapata radhi. Anapata neema, anapata fadhila za Mwenyezi Mungu, anapata radhi. Wachilia mbali kumtaja, wachilia mbali kutulia nyoyo. Nyoyo zinatulia, lakini mtu anapata neema mbalimbali, anapata fadhila mbalimbali, anapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ushahidi tuende katika Qur'ani tukufu, Suratu Al-Imran aya nambari 173 mpaka 174. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Kumtaja Mwenyezi Mungu mtu anapata neema. Fanqalabu, baada ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'mati min Allah, watu wanarudi kwa kupata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sasa unazipata wewe neema za Mwenyezi Mungu kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu ambazo huwezi kuzihesabu. Alafu unapata fadhila, fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadli, unapata fadhila, unapata ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu lam yamsasum su, ukimtaja sana Mwenyezi Mungu mabaya hayakukuti ovyo ovyo. Alafu wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim.
Ushahidi wa kumtaja sana Mwenyezi Mungu, unapata neema ambazo hata hujatarajia kuzipata, unapata fadhila, unapata radhi za Mwenyezi Mungu, alafu huwezi kuguswa na mabaya ovyo ovyo. Ndugu zangu, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutosheke na aya bila kwenda katika hadithi, manake hakuna aya dhaifu wala aya sahihi, zote aya ni aya za Mwenyezi Mungu, la raiba fi Qur'ani, la raiba fi. Maana tungesema hadithi wenzetu wangesema sijui rawa unani sijui nani. Leo hadithi zipo nyingi, lakini leo tunatosheka na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa aya za Mwenyezi Mungu kwamba mtu anatulia.